Habari mtazamaji wa IBN TV Africa na karibu katika kipindi chetu cha utandawazi. Katika kipindi hiki mtazamaji wa IBN TV Africa utakuwa nami Mujahid Rashidi pamoja na mgeni wangu Sheikh Abdulrazak Amir akitokea pale ABC Arusha mjini. Karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Lakini pia nitoe shukurani kwa kameraman wangu Amar Dach ambaye yuko hapa katika kuhakikisha picha zetu zinaenda vizuri kabisa. Karibu tuwe pamoja. Shekhe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea na mada yetu ya utandawazi na sasa hivi au leo katika kipindi chetu hiki tutajadili zaidi kuangalia namna tunasema literature au fasihi kwa Kiswahili ilivyoweza kuchangia kurahisisha dhana hii ya utandawazi. Labda Shekhe, unaweza kutuambia nini katika kipengele hiki?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ni kweli kuna haja vile vile pia ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu na walimwengu kwa ujumla, na hasa watu wa ulimwengu wa tatu, kufahamu suala zima la fasihi, literature, ikiwa ni sehemu ya suala zima la utandawazi katika elimu, tunapozungumza kuhusu utandawazi wa kitamaduni. Sasa literature ni sehemu katika taaluma ambayo imo katika mtiririko wa masomo ya vijana wetu na kufikia mpaka kiwango cha elimu ya juu. Na fasihi, kila watu wana fasihi yao, inaweza ikawa imeandikwa au haikuandikwa.
Naam.
Na fasihi kwa hakika huwa inaelezea utamaduni wa watu. Na tunapozungumza utandawazi katika medani ya kielimu, tunaiona fasihi kiasi gani inaweza kuhamisha, kwa sababu utandawazi maana yake ni transmission ya meanings, ideas na values.
Ndio.
Kwa hivyo kuhamisha maana za mambo mbalimbali, maana za maneno mbalimbali kutoka jamii kwenda jamii nyingine. Idea, mitazamo ya jamii fulani ikahamia kwa jamii nyingine kupitia fasihi ni jambo ambalo linafanyika sana. Leo hii tunaona kutokana na dhana ya utandawazi, tunaona athari za kifasihi zinavyoweza kuingia katika jamii, hasa katika ulimwengu wa tatu. Na utaona huku nyuma watu wakisoma fasihi za waandishi wa kimagharibi katika mashule, katika vyuo. Hii ina maana kwamba ni kutransmit, kuhamisha ule mtazamo na mawazo yao kuhusu maisha, namna ya kuishi. Na mara nyingi katika fasihi kuna kufikia mahala mtu akachambua, kujaribu kuonesha kwamba inawakilisha nini kwa ajili ya kujenga jamii mpya. Jamii mpya ni ipi? Ni ile ambayo amekusudia mwandishi katika ile fasihi. Sasa ikiwa ananukuu mtazamo wa kimaisha wa kikwao, ina maana anakuletea mawazo mapya kuhusu muundo mpya wa maisha. Na kutokana na kuwa tumezungumza huku nyuma kwamba nyenzo kubwa zinazotumika kuhamisha au kufacilitate, kurahisisha utandawazi ni vyombo vya habari, vyombo vya mawasiliano, vyombo vya usafirishaji. Utaona vyombo vya habari leo hii namna ambavyo vinafanya kazi kubwa sana ya kifasihi kujaribu kuchange mindset zetu kuhusu mtazamo wa maisha. Leo tamthilia mbalimbali, riwaya mbalimbali, hizi ni kazi za fasihi. Sasa na hata sinema tunazozitizama leo, kuna Hollywood, sijui kuna Bollywood, sijui kuna nini, vyote hivi vina malengo.
Naam.
Yani lazima wahusishe mara nyingine mpaka wanasaikolojia. Mara nyingine panalengwa mtoto, wanalengwa watu wazima, wanalengwa tabaka fulani la watu. Kunakuwa na malengo hasa yaliyokusudiwa kuwasindikiza katika jambo fulani. Leo hii kwa mfano hata katuni zinazotengenezwa kwa ajili ya watoto zina malengo fulani. Nadhani tuliwahi kuzungumza wakati fulani katika vipindi vyetu Tom and Jerry.
Naam. Ndio.
Watoto wanafahamu vizuri sana na wanapenda sana, lakini hatimaye vinamwandaa mtoto kuwa na attitude gani, tabia gani.
Na wanapenda sana.
Si vitu vinavyokuja accidentally, ni vitu ambavyo vimedhamiriwa, vimepangwa.
Na mimi nimejaribu kutizama katuni hii ya Tom and Jerry, utaona thakafa ile ya kulipiza kisasi, kwamba anayekufanyia jambo mfanyie na wewe, ndio inaotawala hiyo michezo, kiasi kwamba mtoto akishaona mmoja katika vikatuni vile vimefanyiwa jambo fulani, anangojea na mwenzake amfanyie, basi wanafanyiana hivyo mpaka mwisho.
Naam.
Sasa ina create kitu gani katika akili ya mtoto? Mbali na hivyo, masala ya filamu hasa hizi za nje zinazoonyesha masala ya kupambana, kuuana na vitu kama vile, au tamthilia zinazo focus zaidi katika mambo ya mapenzi na kuonesha khiana za ndani ya ndoa namna zilivyokuwa, au uhusiano wa mabinti wako shuleni na watu wazima, namna ambavyo inamlea mtoto mpaka aone kwamba ni kitu cha kawaida. Watu wanangojea kuona watarudiana vipi na mpenzi wake, nani ata lose, nani ata win. Inawateka ile, inawateka, wanaishi mazingira yale, wanafikia mahala na wao pia wanatamani kupractice. Anajiweka katika nafasi ya mmoja katika wale.
Fulani, naam.
Kwa hivyo hivi vitu vina athari kubwa sana, na utaona ile literature yetu ya Kiafrika ya Kiislamu inakwenda ikifa taratibu. Yani hakuna ule utamaduni sasa wa kusimuliana mambo ambayo yanalenga kumjenga mtu mwaminifu, mtu mpole, asiyekuwa na tamaa kama ya fisi, asiyekuwa kadha na kadha, kukemea zile sifa mbaya kupitia fasihi yetu, fasihi ya Kiafrika, lakini na fasihi ya Kiislamu, kwa sababu kuna Islamic literature, na hiyo sio Arabic literature, ni Islamic literature, al-adabu al-islami, kumfunza vile vile kijana wa Kiislamu kwa masimulizi ili aweze kujifunza mambo mbalimbali ya Kiislamu. Naam.
Naam. Shekhe, asante sana kwa maelezo hayo kuhusiana na huu mchango wa literature au fasihi, namna ambavyo unaweza kurahisisha dhana nzima ya utandawazi. Sasa labda naweza nina maswali mawili lakini nitapenda niulize kwa nyakati tofauti. Kwa mfano nikianza na huu upande wa fasihi hizi za nje ambazo kwa makusudi kabisa ndizo ambazo zimedominate sasa mfumo wetu wa literature za ndani. Badala ya kusoma fasihi ya Kiafrika tunasoma fasihi ya nje ambayo kwa sisi kama Waafrika inawezekana kabisa kwa mazingira yale hatutakiwi tuishi nayo yale, lakini tunalazimishwa kwamba ni lazima tuishi nayo yale. Sasa pengine yale au ile literature ya nje ikiwa ina dominate maisha yetu sisi, inaweza kuathiri vipi mfumo wetu labda wa maisha ya Kiafrika labda?
Inaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Nguvu ya fasihi ni kubwa, na ndio utaona unapomweleza mtoto kupitia maneno matupu na pindi unapomweleza kupitia vitendo, maanake igizo.
Ndio.
Na kwa wale watu waliosoma ualimu ndio maanake ni kama learning by doing, yani unapokuwa unamuonyesha kivitendo anaathirika zaidi kuliko kwa maneno. Sasa ndio maana wazazi wetu walikuwa wakisimulia kisa cha wanyama, akasimulia kuhusu fisi sijui na mnyama gani, ikafikia mahala akamaliza yale masimulizi yake. Kisha tunajifunza nini? Tusiwe na tamaa kama fisi, kwa sababu panaonyeshwa kilichompata fisi.
Naam.
Sasa mtoto anaposimuliwa kisa cha wanyama halafu akaburudika, akapata ladha, akawa anangojea asikie hatima, lakini wakati huo akaonyeshwa kwamba unaona fisi hatima yake ilikuwaje. Kwa hiyo tusiwe na tamaa kama fisi, linamuingia zaidi.
Naam.
Kwa hivyo maigizo, tamthilia, tuseme filamu zinaweza kuathiri sana sana kimaadili, yani zinaweza kumfanya mtu apate maadili mapya kinyume na yale alikuwa akiyaamini.
Naam.
Kwa mfano kama nilivyoonyesha, ukitizama hata hapa Tanzania hizi tamthilia na maigizo na tuseme hii fasihi ambayo tunaitizama sana katika vyombo vya habari, hawa wasanii wetu wa Tanzania kwa kiasi gani imetawaliwa na mapenzi ndani yake, mapenzi, kupendana, azifu kwamba kama hakuna swala la mapenzi hainogi.
Naam.
Sasa inaathiri nini unapokwepo na masimulizi ya sampuli ile kwamba mtu ana mpenzi wake, mara kamkataa, mara kachukuliwa na mwingine, mara huyu ana mume na mke, mara ana urafiki na mtu nje pembeni, inafanya ile thakafa ya mapenzi ya sampuli ile ienee katika jamii. Yani mtu aone kwamba ndiyo maisha hayo.
Naam.
Si yeye peke yake. Kwa hivyo akiyaingia hafanyi jipya. Mara nyingine hufikia mahali akasema mimi tu ndo sijaingia katika mambo haya, lakini dunia yote imeingia.
Mm.
Kwa hivyo anajihisi amechelewa na yeye kuingia. Nimewahi kuona tamthilia moja katika nchi za Asia inarushwa sana kwetu, na mara kwa mara ikiisha inaletwa nyingine, na hasa za Kiingereza, na siku hizi hata za Kichina sasa zinatafsiriwa Kiswahili.
Naam. Mm. Ya Kiswahili. Mm.
Sasa nikaona namna ambavyo watu wazima wanahusiana na watoto wa level ya sekondari, wanakuja na magari, wanaochukua watoto, wanapigana, inakuwa hivi na hivi. Sasa ile unajua, kama nchi kama kwetu kuna baraza linalosimamia vitu kama hivi, na literature ni kitu very sensitive, mpaka awe mtu mtaalamu ndo anaweza akasema hapa haiaddress kitu kizuri.
Naam. Mm. Ni kweli.
Sasa mtoto wa shule anajifunza nini? Anayetizama anajifunza kuchukuliwa na gari na watu wazima ni kitu cha kawaida, kuwa na wapenzi sampuli ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo inahitajika fasihi inatakiwa ikemee maovu, ihimize mema.
Mm.
Ikiwa fasihi inahimiza maovu, haionyeshi repercussion, haionyeshi athari mbaya za yule aliyochagua mrengo mbaya, haileti mafunzo. Lazima fasihi ilenge kwamba yule aliyekosea maisha yamtie adabu, yani wale watizamaji au wasikilizaji waone hatima mbaya, hatima mbaya ya yule ambaye amekwenda mrengo mbaya.
Naam.
Lakini ikituacha tuna hang au ikafikia mahala ikaonyesha kawini, ina address kitu kibaya sana.
Mm.
Naam.
Naam, asante sana Sheikh.
Naam.
Sasa pengine nashindwa kujiuliza au nataka niulize Sheikh kwamba labda kwa nini tuliipa nafasi zaidi na fasihi ya nje ije ifanye kazi zaidi labda ndani kuliko fasihi zetu ambazo ndo hasa pengine tunajaribu kama ulivyohadithia, kama labda babu anaweza kuwa anawahadithia watoto picha labda nini za labda hiyo wanyama, mwisho wa siku simba akaonekana ni shujaa na mtoto akajisi kama na mimi nataka niwe shujaa kama simba. Pengine hizi zilikuwa zinasaidia sana kuwajenga watoto, au labda sungura amekuwa mjanja na sasa mimi nataka niwe mjanja kama sungura. Tofauti na zile fasihi zinazoletwa kutoka nje, pengine ndio hizo ambazo zinakuwa zinatupotosha hata sisi tunakuwa mwisho wa siku tuna adapt vitu kama vile. Kwa nini sasa tuliipa nafasi au tuzilipatia nafasi zaidi hizi fasihi za nje na tukaamua kuachana na za kwetu za ndani?
Hilo ndo suala la utandawazi tunalozungumza. Unajua, utandawazi unapopitia vyombo vya habari, vyombo vya mawasiliano, vyombo vya usafirishaji, kuweka mipaka ni kazi.
Naam. Mm. Mm. Ni kweli.
Sasa hivi vyombo kama vile internet kupitia simu zetu, hauwezi ukaweka mipaka.
Mm. Mm.
Unaweza ukaweka baadhi ya restriction, lakini unaona namna ambavyo dunia imefunguka. Si suala la kwamba kwa nini tukaichukua, ipo tayari, lakini si kwamba tu ipo, ni kwamba tayari mabongo yetu yanaamini kwamba staili ya maisha nzuri ni staili ya watu walioendelea.
Mm. Ndio hiyo. Mm.
Nitakupa mfano tu katika nadharia mbalimbali za maendeleo. Kuna nadharia inaitwa modernization, yani modernization theory.
Mm.
Utaona watu wameibua mpaka nadharia kwamba tukitaka maendeleo sisi nchi, watu wa nchi ambazo hazijaendelea, na narudia kusema mara kwa mara, asilimia zaidi ya 90 ya Waislamu wanaishi katika nchi hizo.
Mm. Nchi hizo, naam.
Tukitaka maendeleo lazima tufate hatua kwa hatua walizopitia wenzetu ili tuweze kufikia katika maendeleo. Ina maana kwamba wao ni role model.
Mhm.
Sasa kama wao ni role model, kwa nini tusiazime fasihi zao? Kwa nini tukizungumza mahali pa samahani au mahali pa tuseme alhamdulillah ukasema excuse me, kwa sababu umeenda chafya?
Mm.
Kwa sababu unafanana nao zaidi, yani unatamani kuwa kama wao. Niliwahi kusema siku moja hapa kwamba hata nakupenda si nzuri kama I love you.
Mm.
Yani hata asiyejua Kiingereza I love you inapendeza kuliko nakupenda.
Mm. Na anaona kama umemthamini zaidi.
Naam. Sasa ni ile kuamini kwamba utamaduni ule ni mzuri zaidi na tumeupokea kwa sura kama hiyo. Sasa sisi si kwamba tumepokea, katika nchi nyingi zina wizara ya utamaduni.
Mm. Naam.
Nchi nyingi kuamini kwamba watu kulinda utamaduni wao ni kitu muhimu sana. Utamaduni ndio uchumi wa watu, ndio maisha ya watu, na watu wasidhani mila na desturi kama vile mavazi, vyakula na nini ni kitu kidogo tu. La, ni suala linalohusu maisha ya watu, uchumi wa watu kama tulivyoelezea katika dhana ya utandawazi wa kiuchumi.
Mm.
Naam.
Naam. Sasa Shekhe, tumesha Naweza nikasema kwamba sasa tumeshakwama, kwamba wazungu wanasema no way out. Hatuna jinsi, ni kwamba utandawazi umesha tukamata na tayari kupitia utandawazi kila kitu kinamiminika kwetu, na kama ulivyosema kwamba ni ngumu kuweka mipaka. Lakini ni ngumu kuweka mipaka, ila mimi nafahamu kwamba kama ulivyosema kwamba kila mahali pana usimamizi wa sheria zake. Kutakuwa na wizara husika labda katika kila nchi zinazojitahidi kwamba tunahakikisha kwamba kila ambacho, kwa mfano natoa tu mfano mmoja katika swala ambalo lilikuwa limehiti katika miaka au masiku ya hivi karibuni ni ile dhana ya kwamba watu wanahamasishwa kwamba waoane watu wa jinsia moja. Takriban nchi nyingi zilikuja zikapinga kabisa swala hilo, unaona, na zikasema kabisa hatutaki, kama ni msaada bora tukatiwe kuliko tuweze kulazimishwa vitu ambavyo viko nje na maadili ya Kiafrika kwa mfano. Sasa kama uwezo huo wa kuweza kukataa maovu kama hayo tunaweza kuyakataa, kwa nini sasa turuhusu ule utandawazi ambao unaingia kwa sura ya kuja kuharibu tamaduni zetu moja kwa moja?
Sawa. Sasa mimi niliposema ni vigumu, sikumaanisha kwamba haiwezekani.
Ndio.
Inawezekana, lakini ugumu ni kama ule Mtume aliosema kwamba sayati ala ummati zamanun alqabidhu fihi ala dinihi kalmasiki ala jamra, kwamba zitakuja zama kwa umma wangu atakayeishika dini vilivyo ni sawa sana aliyeshika kaa la moto.
Naam. Naam. Mm.
Yani mazingira yanayokuzunguka.
Naam.
Kuna nchi zimeweza kuzuia hata hizi pornography, picha za ngono.
Mm. Naam.
Kuna nchi zimeweza kuzuia. Kuna vitu tunaweza tukavizuia kulinda yale maadili yetu, inawezekana.
Naam. Mm.
Kwa hiyo nadhani si kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini inahitaji ile commitment ya kweli, wananchi na nchi.
Mm. Mm.
Na unajua wananchi waliolala ni wale ambao hawahoji. Wananchi wakifikia mahali wakasema kwa nini, serikali yoyote ile duniani ikifahamu kwamba ina wananchi wenye kuelewa wanaweza kusema hapana, itakuwa inawasikiliza wananchi wake.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Wewe hata ukiwa mwalimu, ukiwa huulizwi wala uhoji, hamna mwanafunzi anayekuhoji kile unachokisema, ujue wale wamelala, wewe hutokuwa na wao hawatokuwa. Lakini ukijua wanahoji, ukiingia darasani utaandaa vizuri ili ukave yale maswali yao.
Utajiandaa. Naam. Mm. Mm.
Sasa tuna tatizo la kwamba si swala la kurushia tu tuhuma serikali zetu, lakini wananchi wamelala, hawahoji, hawasemi jamani, tuna watoto wetu wanaharibika, waume zetu wanaharibika, wake zetu wanaharibika, wazee vijana wanaharibika kwa sababu ya haya mambo kufunguliwa katika sura kama hiyo tuliokuwa nayo, na mambo yako katika hali nzuri na hali mbaya, kwa sababu maadili yameharibika kwa kiasi kikubwa.
Naam. Mm. Naam.
Sasa inawezekana, na ikiwepo commitment, pakawepo hata na civil organization hizi ambazo zinaweza kusimamia maadili, inawezekana. Unajua katika baadhi ya nchi vyama vya kiraia vinavyopigania haki za kiraia ni vingi na vina nguvu. Watu wana haja ya kuwa na vyama vya namna hiyo. Haitoshi tu kuwa na vyama vinavyopigania haki za wanawake kama TAMWA na TAWLA na vitu kama hivyo.
Mm.
Tunahitajia kuwa na vyama vya kiraia vingi vinavyopigania maadili, vinapigania mambo mbalimbali ili kuraise ile awareness kwa watu.
Naam.
Kwa hiyo ni mambo yanawezekana.
Mm.
Mambo ya homosexuality of course tutayaona pengine katika mambo ya utamaduni kwa ujumla, lakini tunapozungumza katika elimu, hasa katika literature, tatizo ni hilo.
Naam.
Isipokuwa ningependa uniruhusu hapa nidokeze kitu kingine katika fasihi.
Naam. Naam. Ndio.
Moja katika mambo ambayo tunayaona, sitaki kutaja majina ya baadhi ya kazi za fasihi kwa sababu nitakuwa nimevunja yale maadili ya kunukuu na ya kitaalamu.
Mm. Naam. Naam.
Lakini bila shaka tumesoma wote katika shule za sekondari, vyuo vile vile wanafundisha literature nyingi za kwetu zina mchango mkubwa sana katika kukataa baadhi ya maadili ya watu wetu.
Ndio. Mm. Mm. Naam.
Kwa maana, kwa mfano maadili ya Waislamu. Nimeona literature zaidi ya moja, kazi za kifasihi zaidi ya moja ambazo zinazungumza vibaya suala la ukewenza, yani mtu kuoa mke zaidi ya mmoja.
Mm. Ndio.
Na katika literature zile, moja nitaitaja kwa sababu ni ya nje ya nchi, si ya Afrika Mashariki hapa kwetu.
Mm. Naam.
Kwa mfano barua ndefu kama hii ya Mariam Ba na nyingine za hapa hapa zimeandikwa Zanzibar, zimeandikwa Mombasa, kwa wapi, utaona namna zinavyo address issue hiyo, ambapo kuna majority au tuna asilimia kubwa ya watu wanaoishi katika eneo hili wana utamaduni wa kuoa au kuolewa mwanamke na mwanaume Tuseme wanawake wawili watatu mpaka wanne kuolewa na mwanaume mmoja, au mwanaume kuamua kuwa na mwanamke mmoja peke yake, ni khiari katika dini yao.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini utaona literature inavyokemea na kuonyesha athari mbaya.
Mm.
Sasa kama Waislamu wangekuwa wanauelewa, wangeweza kusimama na kusema kwamba kazi hii ya kifasihi inayofundishwa mashuleni inaingilia dini, kwa sababu inatoa taswira mbaya, negative image juu ya itikadi ambayo inakubalika na watu wa dini hii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo utaona mwishoni mwa ile kazi ya kifasihi, lau kama inahakikiwa, maana yake ni kwamba ukewenza ni tatizo katika jamii na unaleta vurugu katika jamii, katika mirathi, mapambano ya familia mbili.
Mm.
Kwa hivyo hawaleti ile positive image kwa wale wasomaji. Na kazi za kuigiza vile vile, kazi za filamu mbalimbali tunazozifanya sisi, utaona namna ambavyo zina address issue hii vibaya. Sasa nadhani watu waelewe hilo kwamba mila na desturi za watu kama mila na desturi za Waislamu ambao almost ni karibu nusu ya Watanzania lazima ziheshimiwe na mfumo wa elimu, kama ambavyo Mkristo vile mila na desturi zake ziheshimiwe.
Mm.
Kuna moja tu nitajaribu kuitaja tu, sihitaji kwa ubaya sana.
Mm.
Moja katika kazi ya fasihi ya watu wa Kenya inaitwa Paradiso,
Naam.
inawazungumza vibaya sana viongozi wa kidini, yani imetoa negative image kwa mashekhe na wachungaji na mapadri na maaskofu. Ukisoma kila utakayekutana naye shekhe utasema hakuna kitu hapa, padri utasema hakuna kitu, hawa ndio wale wale, kwa namna inavyoadresi vibaya cheo kile cha watu hawa.
Mm.
Hakuna kitu kibaya kama jamii kupoteza trust yake kwa viongozi wa kidini.
Naam, ni mbaya.
Kwa hivyo kama panatengenezwa fasihi ambayo inamsaidia kijana kutokuwa na imani na kiongozi wa kidini, nani atakemea maovu? Wale wanaosimamia maadili hali yao ndio hiyo. Kwa hiyo ndio maana nataka kusema kwamba inapoteuliwa iwe ni ya kusomeshwa, lazima itizamwe vizuri, na wale watu wanaokaa kuchambua na kupitisha, lazima watu ni werevu kufahamu tamaduni mbalimbali za jamii husika, yani ile mila na desturi za watu. Seuze sasa uje kusoma sasa literature za kina Shakespeare na wengine ambao si hata Waafrika, mangapi utayakuta ambayo hayako sawa sawa, yanaweza kuleta uharibifu katika jamii.
Mm. Naam.
Naam.
Asante sana Sheikh.
Naam.
Na itakuwa kwa kweli ni shida kwa sababu excuse me, kwa kuwa ni tatizo ambalo sasa hivi limesha kuwa maanake sisi tunaletewa na zile taasisi labda za kuhakiki, pengine ndio zifanye hiyo kazi ya kuangalia hii sawa, hii sio sawa, hii sawa, hii sio sawa. Lakini Sheikh, swali langu, kuna hadithi uliisoma ya Mtume ikawa kuna kitu nimekipenda ukielezee zaidi kutoka kwenye ile hadithi ya Mtume ambayo ulizungumza kwamba kuna kipindi kitakachokuja, sijanukuu vizuri katika Kiarabu chake, kwamba mtu atakayeshika dini ataonekana kama kashika kaa la moto.
Naam. Naam.
Ulikuwa na labda naomba ungesherehesha kidogo hii hadithi.
Ya, bila shaka lina hadithi hii ya Mtume bila shaka itakuwa imelenga katika kuonesha namna ambavyo mazingira yatakavyoharibika kiasi kwamba kuwa Muislamu ndani ya mazingira hayo iwe ni kazi ngumu.
Naam.
Hayo ndio makusudio. Kwa mfano leo hii Muislamu anapotaka kuwa Muislamu sawa sawa, chakula chake kuwa ni cha halali, kuitafuta riziki ya halali, zile kona ni ndefu sana mpaka ipate riziki safi ya halali.
Mm.
Pengine Waislamu wengi wanafanya kazi zao, wanatoa zaka, lakini ndani ya riziki zake kuna kona.
Mm.
Tizama kazi ya udalali leo hii, uongo uliojaa.
Naam.
Kazi ya sheria, uongo uliojaa. Kwa hivyo kila kazi ukiingia, unaona ili usurvive utumie njia ambayo si ya halali kupata fedha za ziada. Kwa huo ni upande wa mapato. Upande wa hata mavazi, wewe utapita barabarani wewe ukaweza kuyahifadhi macho yako na wale waliovaa kinyume na sheria, uhakikishe kwamba wewe si muongo katika kusema kwako, mahala ambapo ukweli utakufanya wewe usipate riziki yako au usiwe hata unahitajika kwa sababu huelewi mambo. Na haya tutayaona kwamba sasa hivi imefikia mahala kwamba mtu kaajiriwa na serikali miaka 10 20, hajajenga, hajafanya chochote, wenzake wanamuona ni mjinga, kwamba kuna fursa za kuendelea nyingi, wenzake wanajenga.
Sasa anatizamwa ni fala, na utaona Imamu Ali alipokuwa akisifu wacha Mungu, hina yasifu almuttaqin, katoa sifa nyingi, mantiquhum sawabu, malbasuhum liqtisadu, mashyuhum tawadhu, ghaddu absarahum amma harrama Allahu alayhim, mpaka mwisho.
Mm.
Hum waljannatu kaman qad raaha fahum fiha munaamun wa hum wannaru kaman raaha fahum fiha muadhabun, mpaka mwisho anamalizia maelezo yake ya sifa za wacha Mungu. Imam Ali anasema watu wakiwatizama, wakimtizama mcha Mungu au wakiwatizama wacha Mungu wanasema laqad khulitu, hawa wamechanganyikiwa bwana, hawajui maisha. Lakini Imam Ali anasema naam, ndio wamechanganyikiwa, laqad khalatahum amrun adhimun, hawa kweli wamechanganyikiwa, lakini jambo kubwa la Mungu ndilo lilowachanganya hawa. Kwa hivyo ukiwa muumini mcha Mungu unayefuata zile taratibu za kidini, unaonekana ni mtu uliopitwa na wakati, hujui mbinu za kuishi hapa duniani. Na mara nyingine hata mavazi, shekhe akipita mtaani anaonekana ni mtu uliopitwa na wakati.
Mm.
Yani kijana ambaye kasoma dini barobaro, kuvaa kanzu na kofia, hata mabinti hawamtaki, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kama vile hajaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo dini kuikamata katika mazingira ambayo jamii imechafuka, mazingira yamechafuka kimaadili, huwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Mtume akasema itakuja zama, zitakuja zama katika umma wangu, atakayeshikilia dini vilivyo itakuwa ni sawa sana alishikilia kaa la moto.
Naam.
Na utaona mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba siku unapoamua kwamba hutaki maasi, ndio fursa zinakujia za wazi. Mabinti wamekosa haya, na kijana mpaka afikie mahala aweze kujizuia, mbali na tuhuma atakazozipata, pengine wakamtuhumu kwamba si mzima vile vile kimaumbile.
Mm.
Kwa hivyo kijana anahisi ni ufala, ni ujinga kwamba asichukue binti na yeye akawa na girlfriend kama wenzake.
Naam.
Kwa hivyo ndo hilo hasa Mtume alikusudia kwamba litafikia mahala ambapo kushika dini itakuwa ni vigumu.
Mm.
Naam.
Naam. Shekhe, tunaendelea kuzungumzia swala zima la utandawazi.
Naam.
Sasa hivi nataka unifafanulie kitu hiki ambacho kidogo kinaniweka katika wasiwasi na kutofahamu kitu. Tukiendelea katika dhana ya utandawazi, naamini nafahamu katika mlolongo wetu ilikuwa pia kitu hiki ukiguse, pengine mimi nitakiuliza kwa njia nyingine, utakuja ukiweka sawa kwa namna moja au nyingine.
Naam. Naam.
Tuna makundi haya ya tunasema makundi ya kigaidi.
Mhm.
Huku kwetu Afrika yapo kama vile Al-Shabaab, tuna Boko Haram. Ni makundi ambayo yanajiaddress kama ni makundi ya Kiislamu haya.
Mm.
Lakini tukiangalia shughuli zao, utendaji wao wa makundi haya unaonekana kwamba nina wasiwasi kwamba si utendaji wa kimakundi ya Kiislamu, kwa sababu kama bila tunaambiwa hata Mwenyezi Mungu anakemea swala la kuua bila kuwa na sababu yote.
Mhm.
Sasa haya makundi yamekuwa yakiongoza kufanya mauaji ya ajabu sana, na wanaua watu wote, yani Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kila mtu tu wanaweza wao wanamuua wakidai kwamba tunatekeleza labda amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa pengine tunaweza kuhusisha utandawazi na makundi kama haya. Nina wasiwasi kwamba pengine ni namna ile ile ya utandawazi ndio umejaribu kupenyeza makundi kama haya yaje yaharibu sasa mazingira au ile amani ambayo tulikuwa nayo.
Nachoweza kusema ni kwamba japo hili sasa halilengi sana katika elimu, katika ile literature, lakini ni kweli kwamba kutokana na kasi ya utandawazi, kutumia hivyo vyombo tulivyosema vya usafirishaji na mawasiliano kuleta watu pamoja au kuwafikia watu duniani kwa urahisi, limeweza kufanya ile spread, kule kuenea kwa ideolojia za kigaidi iwe ni rahisi zaidi.
Naam. Mm. Ndiyo, ni kweli. Mm. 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 Naam.
Ugaidi chimbuko lake ni ideolojia, ni zile imani kuhusu vile vitendo wanavyovifanya.
Mm.
Kwa hiyo tatizo la msingi si vile vitendo, ni imani iliyojengeka ikaruhusu mtu kufanya vile vitendo. Na ndio maana tunasema mara nyingi kwamba tunapotaka kupambana na ugaidi, tupambane na ideolojia, tupambane na producer wa ideolojia ile, wazalishaji wa zile fikra.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Kwa hivyo mtu anapotaka kukuua kwanza anahalalisha kile kifo, anakihalalisha mathalan kwa kuita wewe ni kafiri. Baada ya kuita ni kafiri inakuwa ni halali sasa atekeleze vile anavyotaka. Japo Kiislamu pia si kwamba mtu akiwa ni kafiri hukumu yake auawe. Sasa ni kweli hii nukta pengine inahitajia maelezo ya ndani na marefu, kwa sababu maana ya ugaidi haielezwi sana, na ndio hilo ambalo hatujamaliza masala ya elimu.
Ni kweli.
Utaona katika masala ya misconception, kwa sababu maana ya utamaduni au tuseme utandawazi wa kitamaduni tumesema ni transmission of ideas, meanings na values kwa walimwengu wote, kuhamisha mawazo fulani na mitazamo, maana za maneno na maana za vitu na values. Sasa hii yani alqiyamu, hii ina maana kwamba kutoa maana potofu kwa malengo ya kupotosha ni vitu vinatokea sana katika elimu, au kutoa maana sahihi lakini ukadhamiria kisichokuwa sahihi, kama kusema unapigania freedom lakini lengo ni kuingilia nchi ya watu kuweza kuvamia na kuchukua rasilimali zao. Ni vitu vinavyotendeka sana. Kwa hiyo hii ni ile Imam Ali anaosema kalimatu haqqin yuradu biha batil, ni neno la kweli lakini limedhamiriwa batil. Freedom, uhuru ni neno zuri, lakini matumizi yake duniani yanatumika vizuri au linatumika kama njia ya kuingilia watu ili kuweza kuingilia ile serikali na utawala na mara nyingine kuiba rasilimali. Kwa hiyo kwa kibali cha freedom, nchi nyingi sana zimenyimwa freedom, zimepokonywa freedom. Free of movement ikiwa maana yake ni hiyo. Kwa mfano Ulaya sasa hivi imepata tatizo, tutaona katika masala ya military globalization.
No.
Tutaona sasa hivi tatizo la ukimbizi, ambapo hakuna kipindi ambacho kuna wakimbizi wengi kama wakati huu, zaidi ya milioni 65. Na unfortunately kwamba Waislamu ni wengi zaidi, hasa baada ya vita vya Iraq, vita vya Libya, vita vya Syria na sasa hivi Yemen na Palestina. Kwa hivyo utaona kwamba hata ile free of movement sasa wenyewe imewafika kwenye koo wazungu, na siasa ya nchi kama Ujerumani inabadilika kwa sababu ya wakimbizi. Yule mama wa Ujerumani karuhusu wakimbizi wameingia, kapoteza political influence kwa watu wake, kwa sababu hawajaandaliwa kumpokea mwingine.
Naam.
Wana ubaguzi, kwa hiyo wanaona ni makosa kuletewa watu. Sasa hizi dhana zinapitia njia ya elimu. Sasa nachotaka kusema katika hilo loligusia ugaidi.
Naam.
Ugaidi haujapewa maana ya wazi, wala hawapendi itangazwe maana yake, kwa sababu inaweza kutufikisha mahala tukagundua kwamba yule anayesemekana kwamba anapigania ugaidi ndio ugaidi mkubwa. Na tuelewe kwamba Uislamu haupromoti ugaidi.
Bila shaka.
Uislamu unasema kwamba asiyekuwa Muislamu si adui madhali hajafanya uadui.
Naam.
Na aya za Qur'an ziko wazi, si wakati wa kusoma. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum min albirri an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim alqisti, uadilifu, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa hivyo Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu. Uadilifu unatakiwa ufanywe hata kwa asiyekuwa Muislamu. Sasa ugaidi ni matumizi ya mabavu katika kufikisha jambo lako. Sasa jambo linaweza likawa ni ideology fulani, watu kutumia mabavu bila ridhaa yao. Ndio maana tunasema kuna ugaidi wa kifikra kama ambavyo kuna uvamizi wa kifikra. Na hili utaona mhusika mkubwa ni nani? Kwa sababu sasa hivi tuko katika the battle of mind. Watu wanajaribu kushindana kiakili, kiubongo zaidi. Watu wanapigania si kutawala miili ya binadamu, bali kutawala mabongo na akili za binadamu. Sasa kupitia njia kama hizi kuna ugaidi ambao unatumika, uvamizi wa kifikra, kujaribu ku-overshade fikra fulani kwa fikra fulani, kudominate kifikra, yani kutawala watu wengine kimtazamo na kuhakikisha kwamba ile mitazamo ya kielimu ya kwako ndio inaotawala watu wale. Kwa hivyo inaweza ikaingia katika dhana ya ugaidi, kwa sababu ugaidi uko wa kifikra, uko hata uko wa kiafya, inakuwa ni threat.
Ndio.
Unataka kuwatishia watu kwa kueneza maradhi au kueneza virusi fulani.
Na ndio watafiti wanazungumza wengine kwamba kuna virusi vilivyotengenezwa maabara na vinatumika kuattack watu. Sasa haya ni mambo marefu, lakini pia fursa ikipatikana tunaweza tukazungumza na kutoa baadhi ya mifano.
Mm. Naam. Lakini uligusa hapo kitu hicho ambacho tulikuwa pengine tungeweza pia kukigusa kidogo, hiyo hali ya utandawazi wa kijeshi, maana yake namna gani utandawazi unavyoweza kulinda labda nguvu za kijeshi.
Naam.
Naam,
Bila shaka tuna mengi bado katika elimu tunaweza kuyazungumza, lakini ningependa leo nifanye kama introduction tu katika haya mambo ya kijeshi.
ni kweli. Naam, naam. Mm.
Katika mambo ya kijeshi utandawazi unaonekana sana katika uhusiano wa kijeshi,
Mm.
na utaona kuna siasa ya kufanya mahusiano ya kijeshi. Wanaweza wakaja Wafaransa katika nchi ulimwengu wa tatu kutrain watu mbinu za kijeshi, wakaja Wamarekani na wengine.
Naam.
Hii ina maana kwamba wanawataka wawe na utaratibu wa kupambana kijeshi kama wale wanavyotambaa.
Kama wao.
Sasa mimi haya nitayazungumza, nadhani tuna haja ya kuyazungumza kwa wakati wake, na tuna mengi ya kuzungumza, lakini hapa katika utamaduni tuweke hili kiporo ambalo linahitajia kipindi kizima la kuzungumza la kijeshi, na kwa hakika ni very sensitive na tunatakiwa tulielewe, kwa sababu unaweza ukaitizama Libya sasa hivi, unaweza ukaiona Syria sasa hivi, unaweza ukaiona Iraki ambayo ina zaidi ya askari wa Kimarekani 6,000 kwa sasa hivi.
Mm. Naam. Bila shaka. Bila shaka. Mm. Ni kweli. Mm. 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 Ni kweli. Mm. Mm. Naam.
Unaweza ukaiona kwa mfano Yemen, hata pale Bahrain hakuna utulivu hivyo. Unaweza ukaona vita vya muda mrefu vya Palestina na Waarabu na Israeli na Waarabu, Israeli na Palestina, Israeli na Walebanoni, Israeli na Wamisri katika miaka ya nyuma. Kwa hivyo utaona maeneo mengi sana ambayo utandawazi wa kijeshi namna unavyohudumia uchumi, utandawazi wa kiuchumi, kwa sababu malengo ni kuhakikisha kwamba wanafikia katika malengo ya kiuchumi.
Naam.
Kwa hivyo hili tutalizungumza kwa kipindi kizima na nahisi hivyo, na tuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyadokeza, nisingependa tu kusema.
Naam. Ndio. Bila shaka tuingie sana kule, kwani sasa hivi tunazungumzia hasa mchango wa fasihi katika kukuza utandawazi.
Na
Naam. Labda ni kweli shekhe, tunaona kwamba mlolongo wetu wa kielimu katika hasa tukizungumza fasihi kwa hapa kwetu nadhani sana inaanzwa kufundishwa kuanzia level ya form 3 zaidi, ambapo ndo tutachambua labda vitabu mbalimbali vya labda vingi vikiwa vinatoka nje, ingawaje viko pia tunavyo vinachambuliwa pia vingine ambavyo viko ndani ya Afrika. Lakini sasa tatizo liko hivi, kama ambavyo nasema kwamba kimaadili hatuwezi kusema ni kitabu hiki kitabu hiki kitabu hiki, lakini tunaona hata vile vitabu ambavyo vimeandikwa na Waafrika wenzetu bado vina kama itikadi fulani au ideolojia fulani ya kimagharibi kama vile ya kule kule nje ambayo sisi tunahisi kwamba wale ndio wamekuja kutupoteza. Lakini sisi kwa nini nasi tunaegemea zaidi katika kutengeneza vitabu au kutunga vitabu vinavyofanana na vile? Badala yake sisi pengine katika kuvipinga vile tungejaribu kutunga vitabu ambavyo vinapambana na ideolojia ile, ili tusiweze kuvizingatia sana vile, tuvizingatie vya ndani. Mwisho wa siku shekhe, unaona kwamba hata tukisoma vya ndani bado vinatuonyesha maadili ambayo hayaendani na tamaduni yetu ya Kiafrika. Vile vya nje navyo vinapingana na tamaduni yetu ya Kiafrika. Sasa tunabaki kuwa dilema, tunabaki kuwa njia panda, hatujui tukimbilie wapi.
nafurahi sana kwa swali hilo kwa sababu linalenga yale tuliyozungumza, kwa maana ya kwamba msomi wa Kiislamu anapokuwa hajui dini yake, yani huyu ni msomi Muislamu, sio wa Kiislamu, Muislamu anapokuwa hajasoma Uislamu wake anaweza kuudhuru zaidi kuliko kunufaisha, na yeye akidhania kwamba ananufaisha.
Naam. Naam. Mm. Naam. Mm.
Utaona sasa hao wasomi ambao majina yao ni ya Kiislamu wanapokuja katika kazi za kifasihi wanakwenda katika mrengo ule ule bila kujua wanadhuru.
Naam.
Kwa mfano Mariam Ba wa barua ndefu kama hii ni Muislamu, na ndio maana akaandika kuhusu masala ya ukewenza na akakosoa, na kitabu chake kimetafsiriwa kwa lugha zaidi ya 10 duniani, yani literature ambayo imesifika duniani.
Mm. Mm. Mm.
Taban kwa sababu inawagonga baadhi ya watu, ni literature nzuri. Sasa hii ina maana kwamba thakafa yake kuhusu dini yake ni ndogo, angeweza kuaddress issue hiyo kwa namna nzuri. Kwa hivyo hilo ni swala la msingi. Nimeona mimi baadhi ya kazi za kuigiza na hizi zinazoitwa ni filamu za Kitanzania na kazi za kuigiza hizi ambazo sasa zinazungumza Uislamu na mara nyingi zinalenga ukewenza hivyo na nini, zisipopata miongozo ya viongozi wa kidini pia zinaweza kuharibu badala ya kutengeneza.
Mm. Naam.
Yani namna anavyotaka kuaddress zile issues akapotosha, yani inakuwa min alhumq kama inavyosema kwamba al-ahmaqu ni yule mtu anayetaka kunufaisha lakini akakudhuru.
Mm.
Sasa pengine mtu ana intention ya kunufaisha, lakini kwa kuwa hana maarifa ya Kiislamu hatimaye pia ikawa ni kuleta taswira mbaya. Na tutumie mimbari hii vile vile kusema kwamba ni fursa ya wataalamu wa Kiislamu hasa wa kisekula wa mambo ya kifasihi waandae kazi za kifasihi zenye mrengo wa kutangaza mila na desturi za Kiislamu, lakini pia wapitie kwa viongozi wa kidini angalau wenye maarifa katika fani hiyo waweze kuzitizama, watoe, wa edit manake wahariri, watoe mwongozo fulani ili pasitokee makosa.
Naam. Naam. Naam.
Waislamu watapenda. Waislamu wana njaa ya dini yao, lakini wanachopewa, unajua yale maeneo ambayo watu wanayapenda huko huko tuwafate.
Mm. Mm. Naam. Bila shaka.
Filamu zinapendwa, tuwafate Waislamu kule tuwalishe cha Kiislamu.
Naam. Asante. Shekhe, kwa kumalizia, umenikumbusha kitu cha msingi kidogo. Kwa mfano, natoa mfano, kwa mfano shekhe, ukawa labda ni mwalimu umepewa nafasi ya kusahisha mtihani wa mwanafunzi ambaye ameandika labda ameulizwa kwenye swali lake kwamba labda tunasema origin of man. Sasa huku kukawa na nadharia mbili katika uwepo wa binadamu. Nasema kuna nadharia ya Charles Darwin ambayo inasema no, uwepo binadamu ni kwamba alitokana na vitu kama katika makundi ya manyani, lakini theory nyingine inasema uwepo wa binadamu ni kwamba ni creation theory, kwamba ni kuna nguvu ya uumbaji, lakini hatuisomi sana sisi nguvu ya uumbaji, tunasoma zaidi upande huu wa pili. Sasa mimi ndio mwanafunzi nimeandika jibu langu kwamba tumetokana na nyani, lakini shekhe, unajua kabisa kwamba sisi tumeumbwa na binadamu. Sijui wewe kama ni mwalimu sasa, lakini pia unafahamu vizuri dini, utakuwa katika mlengo gani hasa katika kuliangalia hili swali?
Kwanza umetoa mfano wa uumbaji, mimi natoa mfano wa fasihi.
Ndio. Naam.
Swali limekuja kwamba nini chanzo na chimbuko la fasihi?
Naam. Ndio.
Majibu ya msingi yanayotambulika ni kwamba shughuli za binadamu za kila siku ndizo zilizozalisha fasihi.
Mm. Ndio. Fasihi sasa.
Kilimo, uvuvi, ufugaji ndivyo vilivyozalisha fasihi.
Mm. Ndio.
Lakini sisi tunasema ni Mungu, yeye ndio chanzo cha fasihi, yeye ndio mwanafasihi mkubwa, kama inafaa kuitwa mwana, manake mwana manake ni mtoto wa fasihi.
Naam. Chanzo cha kila kitu. Naam. Naam. Usije ukanukuliwa vibaya.
Ndio, lakini haifai, lakini tunaelimishana kwa maana kwamba ndiye aliyeumba fasihi, yeye ndio muumbaji fani, yeye ndio fanani.
Mm. Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Naam.
Sasa mjadala upo kwamba ni nani waliosema Mungu, kina sisi tunaitwa ni wadhanifu, na wale wanaosema ni shughuli za kiuchumi wanaitwa wayakinifu.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo wenye dini hao tunaitwa wadhanifu, wao wanaitwa wayakinifu. Swali limekuja hivyo.
Mm.
Kwa hakika attaqiyatu dini wa dinu abai la taqiyata liman la dina liman la taqiyata lahu.
Naam.
Unataka kufaulu, utajibu kwa mujibu wa vile mwalimu anavyotaka, vile syllabus inavyotaka, vile curriculum inavyoongoza, kwa sababu unataka kufaulu.
Mhm. Naam. Mm. Naam.
Lakini tatizo tulokuwa nalo hapa si utajibu nini, ni kwamba lile utakalolijibu ambalo si la Kiislamu uwe unajua la Kiislamu.
Naam. Mm. Naam. Asante.
Hapo ndipo tunapozungumzia, na ndio maana tunasema kwamba kama wewe ni mwalimu mzuri wa Kiislamu na unaingia darasani, wafundishe nadharia ile, waifahamu vizuri, lakini naam, lakini waeleze iliyokuwa sahihi, kwa sababu Watanzania wengi ni Waislamu au Wakristo, wanaamini kwamba Mungu kaumba.
Asante. Ndio. Yes. Hata kama hawataitumia. Mm. Naam. Ni kweli. Ni kweli bila shaka.
Sasa waeleze ukweli ni huu, lakini hii sayansi inatuambia hivi.
Mm.
Kwa hivyo Watoto wote watajibu kwa mujibu wa taratibu zilizokuwa, lakini si imani yao.
Asante.
Na hautokuwa na dini sana kwa kujibu ukweli pale, kwa sababu hiyo haitokusaidia katika safari yako ya elimu.
Ni kweli.
Naam.
Maana utakuwa unatumia misimamo anasema sio mahala pake.
Naam, naam, naam.
Shekhe, nikushukuru sana na nimependa sana hilo jibu ambalo umenijibu kwa mara ya mwisho kabisa.
Naam.
Nilidhani na wewe utalijibu kwa msimamo kwamba hapana, sema hivi, lakini umelijibu kwa sababu ni msomi, kwa hivyo
Naam.
umenivuta vizuri sana.
Naam.
Nikushukuru sana Shekhe kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Naamini tuna mambo mengi sana ya kuzungumza na mtazamaji wetu, na tutampangia pia nafasi nyingine tuweze kumkaribisha kutusikiliza kwa mara nyingine kwa mada hizo ambazo bado tunaendelea nazo katika swala zima la utandawazi. Tuligusa kidogo swala zima la utandawazi na nguvu ya kijeshi au uhusiano na majeshi, lakini tumezungumza kwamba tutaweka kama kiporo hiyo topic na tumwahidi mtazamaji kwamba tutaizungumza na ataielewa vizuri.
Inshallah.
Nikushukuru sana Sheikh.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kutoka hapa studioni. Kumbuka ulikuwa nami Mujahid Rashid katika kipindi hiki cha utandawazi, na mgeni wangu alikuwa ni Sheikh Abdulrazak Amir akitokea pale ABC Arusha. Asante na kwa heri.